Yesu moyoni.
Sauti ya tatu, waliompata Yesu. Kwa pamoja, sauti ya tatu.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
Moyoni mwangu, Sauti ya bass, waliompata Yesu.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Nguruma, sauti ya bass.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Sauti zote kwa pamoja, waliompata Yesu. Sauti zote kwa pamoja.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, Nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni. Nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, Tuwasikie wapiga vifaa waliompata Yesu. Moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, Nina furaha, nina amani, nimempata Yesu moyoni. Nina furaha, nina amani, nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni,
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu,
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, Nina furaha, nina amani, nimempata Yesu moyoni. Nina furaha, nina uzima, nimempata Yesu moyoni, moyoni Sema moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
sifu moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Ukikaa kanisani, jifunze ya kuokoa.
When you are in the church, learn what can save you.
Ukikaa kanisani, jifunze ya kuokoa mama, umzee, ukijana, umsichana.
When you are in the church, learn things that can save you, mama. You are an elder. You are a young man. You are a girl.
Maana kuna dhambi inaotea,
Because there is a sin trapping you,
ikupate inipate, inaitwa dhambi ya kukosesha.
that it may come to you and it may come to me. It is called a sin of misguiding.
Amen.
Amen.
Iko dhambi inaotea mwongofu,
There is a sin that is trapping a saved man, and it's not that one of yesterday, the one who saw the sign and all the miracles.
tena si wa jana, yule aliyeona ishara na miujiza iko inaitwa ya kukosesha mnyonge,
It is there. It is a sin of misguiding the weak ones
hata akose kumuona Mungu,
until he does not, or he fails to see God because he has been misguided
maana amekoseka kwa sababu ya mwenendo wako na wangu, kwa sababu ya misemo yako na yangu.
because of your man of life and the man of life, because of your conversation and my conversation.
Amen.
Amen.
Ndio juzi tukapitia na mahali,
That's why recently we passed through a place,
maana wengine hutenda dhambi
because some do commit sin
wakatenda yasiyofaa, alafu anasema niliona fulani yule.
and do things which are evil, and then they say, because I saw so-and-so there,
Sasa kama Rimba au ndugu fulani
so if Rimba or brother so-and-so
anafanya yale, mimi ni nani?
is doing that, then who am I?
Anaongea vile, mimi ni nani?
He's saying that, then who am I?
Anaenenda vile, mimi ni nani?
He has that man of life, then who am I?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni hatari ufanye mtu akoseke
So it is very dangerous that you may make one to be misguided until he does not see God because of you.
hata asimuone Mungu kwa sababu yako. Biblia inasema kuna jiwe la shingoni mtu hufungwa.
The Bible is saying there is a stone that will be tied around your neck.
Hatujui jiwe la shingoni litakuwa nini.
I don't know which stone will be.
Yaweza kuwa njia zako kesho utakuja ziona hazikamiliki,
Maybe it is your ways tomorrow you're coming to see them, they are not getting completed.
au nyumba yako itakuja kuwa nzito na uzito mwingi kwa watoto,
Or maybe your house, they are coming to be a lot of heaviness with the children because you misguided some other children, misguided some other people.
maana ulikosesha wa mwingine, ulikosesha mwingine. Ndio akasema wewe ukiketi katika chakula pamoja na mtawala,
That's why he said, when you sit together with a king to dine,
muangalie sana
you observe him carefully,
jinsi anavyokula, na kama wewe mlafi utie kisu hapa shingo, kata kabisa shingo,
the way he is eating. And if you are given to appetite, then put a sword across your throat,
maana vyakula vyake vingine ni vya anasa.
because some of his food are not good.
Tusomee hiyo Mithali 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Read the book of Proverbs chapter 23.
Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Tena jitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila.
When thou sittest to eat with a ruler, consider diligently what is before thee, and put a knife to thy throat, if thou be a man given to appetite. Be not desirous of his dainties, for they are deceitful meat. Labor not to be rich. Labor not to be rich, cease from thine own wisdom.
Amen.
Amen.
Anasema unapoketi chakulani pamoja na mtawala.
When you sit together with a ruler, a ruler
Mtawala ni mtu ambaye afaa ujifunze kwake,
is a person that you should be careful before him.
hata huko, lakini watarajia ujifunze kwake,
You are there, but you are expecting to learn from him,
mwenendo wake, misemo yake.
his manner of life, his conversation.
Amen.
Amen.
Mtawala huyu.
This is a ruler.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwako ni mtawala huyu, mtu ambaye kama ni mwongofu watarajia ujifunze kwake, lakini anaweza kuwa na vyakula vya anasa,
To you, this one is a ruler. A person who, if he's a saved man, you're expecting to learn from him. But many, he may have some desirous food.
ni mwongo, ni mlevi, zinaa, chuki, masengenyo.
Lies, he's a drunkard, adultery, hatred, backbiting.
Anaweza kukaa mahali na anung'unika hata ushangae, na akitembea hafanani hivyo.
He may stay at a place and murmur until you are surprised. And when he walks, doesn't look like that.
Alafu na wewe useme mimi basi ni nani mimi?
And then you say, who am I?
Ikiwa Rimba anaweza kufanya lile,
If Rimba is able to do that, or that brother is able to do that,
au ndugu yule anaweza kufanya lile, sasa utahesabiwa dhambi ya makusudi.
so you will be considered a sinner intentionally.
Na wewe uliye na mwenendo huo,
And that man of life,
wewe usiyejali wewe misemo yako, mwenendo wako, haleluya, hata ukoseshe mnyonge anayetarajia ajifunze kwako, lakini akoseke hata aende dhambini.
you who is not careful, your conversation, your man of life, hallelujah, until you misguide the weak ones, who is expecting to learn from you, but then he's misguided until he goes into sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ikiwa hata ndugu fulani amepiga mkewe,
Because if Brother Mukala is beating the wife, amen, or Brother so-and-so has done this, until he swims into sin,
amen, ndugu fulani amefanya hivi, hata yeye aogelee dhambini. Sasa unaitwa umekosesha mnyonge huyo.
then you are called to have misguided the weak.
Ndio tumeitwa sisi tuwe kielelezo kwa walio ndani ya kanisa na hata kwa walio nje,
That's why we are called here, that we may be examples to those who are inside the church and those who are outside, that they may be drawn, that they may come to salvation because of your love and my love, because of your kindness and my kindness.
wapate kuvutwa, wapate kuokoka kwa upendo wako na wangu, kwa ukarimu wako na wangu. Amen.
Amen.
Kwa ukarimu wako na wangu, kwa upendo wako na wangu.
Because of your kindness and my kindness, because of your love and my love, he wouldn't even come to salvation.
Hata alikuwa haja, hata hangeokoka, lakini kweli watu wakuwa na upendo.
But because people who have salvation have love,
Maana wamefanya jambo la ukarimu kwa jirani,
because I've done something to be very kind to a neighbor, so this one will be saved.
ataokolewa huyo sasa. Haleluya.
Hallelujah.
Si tukiwa humu tunaitwa watawala,
So when we are here, we are called rulers.
na Mungu anatuangalia tuwe barua kwa wengine.
And God is observing us that we may be a letter to other people.